Naam, baada ya kuvuka mpaka sasa hivi ninakwenda kutafuta jiji la Lusaka, ambapo usiku huu kidogo nitakuwa na mapumziko kidogo hapo Lusaka, alafu nitakuwa naelekea moja kwa moja katika mpaka wa Tanzania na Zambia, mpaka wa Nakonde na Tunduma. Na hapo hapo nitakuwa kidogo na mapumziko mafupi na kuwaambia Watanzania kwamba nimeingia nchini kwetu, nimeingia Tanzania kwa ajili ya kuweza kushangilia pamoja na Watanzania wenzangu katika hiki kitu cha kihistoria ambacho Yanga Afrika imekifanya katika michuano hii ya Confederation ya CAF. Kwa hiyo tuko pamoja, twenzetu tukaone Lusaka kuna nini huko, kwa sababu washangiliaji wa Yanga nao pia walifikia pale wakawa wana mapumziko fulani. Nataka nikamuone nani ambaye aliwapokea pale ili kusema asante, alafu nitaendelea na safari. Baadaye nitaenda Tunduma nikasikie, nitaenda Mbeya, Iringa, Morogoro na kila sehemu kuweza kuwasikia wote wamejiandaa vipi kwa siku ya Jumapili. Fortunatus Kasomfi hapa. Ya. Haya sasa, niko hapa Mpemba hapa, nimekutana na mtu mwingine hapa amevalia uzi. Huu hapa uzi inaonyesha kabisa kwamba amejiandaa. Atuambie yeye ameanikiza vipi siku ya kesho. Unadhani Yanga anaibuka kidedea au nini kitaendelea siku ya kesho?
Ushindi lazima. Ushindi lazima yani.
Nani unadhani amebeba ushindi wa timu ya Yanga?
Yanga.
Ya.
Pale pana Mayele. Pana Kennedy Musonda pale.
Unadhani hawa kesho wanachezea bao ngapi?
Kesho mbili tu
Asante jamani, anasema mbili huyu. Mpemba hapa kama nilivyoweza kuzungumza, lakini nao wadau wengi sana. Unazungumza vipi mechi ya kesho Yanga?
Mechi ya kesho Yanga inashinda, ingawa mimi mshabiki wa Simba, Yanga anashinda kesho.
Atashinda bao ngapi? Bao ngapi?
Bao mbili tunatosha. Bao mbili.
Hakika.
Hakika.
Una uhakika?
Na uhakika.
Huyu anasema mbili. Na kijana hapa naye anajiandaa anasema kwamba yuko njiani naye. Ngapi? Matokeo kesho yanakuwaje?
Kesho anakufa nyingi sana.
Sawa. Okay. Jamani, mambo yanaendelea. Nimetoka Afrika ya Kusini, nipo Tanzania sasa, niko Mpemba hapa. Nimekutana na vijana hapa. Kesho vipi, ushindi upo, inakuwaje?
Hayo ni sheria. Ushindi ni sheria.
Aha.
Tunahakikisha kabisa kwamba kesho tunapata matokeo mapema.
Wanakufa 2-0 wale.
2-0 wapi?
Aha.
3. Wale tunapiga 3 mapema.
Mtatu. Mapema.
Pale pana Mayele.
Unadhani nani he?
Pale pana Mayele.
Aha.
Namkuta Jezi Moroko tukapee.
Aha.
Mwamba yule atamimina cross pale Fiston Mayele anamaliza kazi.
Amaliza. Na mwingine hapa nimeona uko na uzi hapa. Hebu tuambie kesho inakuwaje?
Kesho tunashinda kama kawaida.
Ngapi?
3.
Ha?
3.
Bao ngapi?
3.
3-0.
Hapa anasema tatu. Jamani, kila sehemu nikienda naambiwa mbili tatu. Vijana wa Mpemba wanasema tatu. Hebu tuonyeshe. Haya jamani, ndio hivyo. Niko na ndugu zangu hapa, tunaangalia na tuko pamoja. Lupaso lazima ijae kesho. Jamani, mwingine huyu hapa naye amevalia jezi ya Yanga Afrika. Anasema yuko njiani naye anakwenda uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa au Lupaso. Hebu tuambie umejiandaa vipi, kwa sababu hii jezi kuvaa sio rahisi. Unaamini kwamba kesho kuna kitu kitafanyika?
Nina uhakika, nina uhakika,
Ha? Matokeo yatakuwaje kesho?
uhakika wa kushinda bao 2.
Bao ngapi? 2.
Yes.
Nani anafunga hizo goli?
Hapo kuna Mayele.
Mayele.
Yes.
Mayele anafunga goli ngapi?
2.
Msonda?
Msonda hamna.
Hapana kitu. Hebu tuonyeshe kesho sasa, hebu tutangazie goli la kesho. Linaendaje? Linatoka kwa nani mpaka linaenda kwa huyo Mayele, linakuwaje?
Hapo kufuatana na kikosi jinsi watakavyopanga.
Aha. Aha. Pasi inatoka kwa nani?
Basi akicheza Aziz Ki itatoka kwa Aziz Ki au Sure Boy.
Aha. Wanasema Sure Boy au Aziz Ki. Hao wote wanasema wanaelekea Lupaso. Nami pia niko njiani kama nilivyoweza kuzungumza. Tangu nimetoka Afrika ya Kusini, niko hapa Mpemba sasa. Naelekea Dar es Salaam.
Pamoja sana. Hapa naambiwa mwingine huyu hapa huyu.
Wananchi ngulinguli huyo.
Aliimba nani we kijana anaitwa nani? Nasema huyu hapa huyu. Lakini sio anapenda. Huyu ni huyu hapa mwananchi mwingine. Hebu niambie bwana, kesho inakuwaje?
Ndio. Kesho kama kawaida, uwanja wa Taifa mtu atoki.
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 Unadhani matokeo yatakuwaje kesho?
Pale inawezekana tukapiga goli, tunapiga mtu goli kuanzia goli tatu.
Goli tatu.
Goli tatu ya.
Kwa nini kila ninayeongea naye kuanzia nimefika mpakani anaambiwa tatu? Kweli Mwarabu tatu?
Mwarabu pale anakaa kwa sababu Yanga mwaka huu ukitaka kuangalia Mwarabu hajachomoka kwa Yanga.
Unadhani nani anaweza kuwa shujaa wa siku ya kesho?
Shujaa kesho anaweza kuwa ni Mayele kama kawaida.
Mayele.
Mayele kwa sababu Mayele akatupia hata mbili, Aziki kama kawaida free kick.
Bao ngapi yeye? Aha. Aha.
Anaweza akatupia akaingia kambani.
Sasa okay, Mayele kafunga. Unashangilia vipi? Hebu tuonyeshe.
Kama kawaida Mayele mimi namkubali. Kama staili yake ile ile.
Staili gani? Hebu tuonyeshe kidogo.
Ile ile staili yake kugonga lazima tutupie.
Bwana, niko na ndugu zangu hapa. Tunafurahia jamani, kesho Lupaso twendeni jamani, kesho. Mimi mwenyewe unga unga mwana tunakwenda. Kesho.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.